Nzuri, lakini kama hamfuati utaratibu, itifaki eti itifaki ni utaratibu. Kama hamfuati utaratibu, yani anaonekana ananyanyasika sana, hapewi mshahara, alafu utaratibu haufuati, alafu kila nikiagiza hiki hakitekelezeki, yani utaratibu nifanyeje? Unaona, yani kama hamtendei haki, lakini mkimtendea haki, mwenyekiti wa jimbo akitendewa haki, akienda tu safari huko, katibu na hangaika wa jimbo bwana, mwasibu, hebu mpe, anaenda wapi? Anaenda Tunduma. Hapa mpe 25,000 namtosha, ila pa kwenda na kurudi 80,000. Mpe 20,000 namtosha. Yaani na yeye ananenepa. Umpi chochote atanenepa tu. Maana anapofika kumnyenyekea ndicho kinachotakiwa duniani hapa, kumnyenyekea basi. Hakuna mtu anayetaka kukaa chini. Kila mtu anataka kukalia kiti. Kiti tu hicho. Ndio maana tumenunua vitu vingi. Kwa nini tusikae? Tumesakafia, kwa nini tusikae chini? Kila mtu anataka akae kwenye kiti. Kwa nini? Ni utaratibu. Ni utaratibu na kuheshimiana. Sasa msipomheshimu huyu mliyemweka madarakani, mmevunja itifaki. Matokeo yake kitakachozalishwa pale vita, vurugu, kutoelewana, amani inatoweka kabisa, kwa sababu hamfuati utaratibu. Sasa utaratibu huu ili uzingatiwe, wewe katibu ndio uwe kinara cha kufuata utaratibu itifaki. Ndio maana tuna katiba, tuna kanuni, tuna miongozo, liturujia. Hivi vyote wewe katibu ndio unatakiwa usimamie, umkumbushe mwenyekiti wako. Wewe si ndio unakaa na dokumenti zote mule, kuna kila kitu. Sasa wewe ndio unatakiwa ukumbushe utaratibu. Sasa wewe kama unalala usingizi tu, basi katibu mwenyekiti ndio unampa mizigo. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, ili kuondoa migongano lazima utaratibu ufuatwe, na wa kufuata ni sisi viongozi, wenye viti wetu, makatibu ndio wa kusimamia itifaki, utaratibu huu tuliojipangia wenyewe. Sasa kwa sababu Kiswahili wanasema mtunga sheria ndio mvunjaji wa sheria wa kwanza. Sasa hapa ndipo tunaingiza migogoro na kuvutana na amani kutoweka. Mimi naomba tusiwe watu wa kusababisha migogoro kila wakati. Kila mtu afanye kazi yake hapa. We katibu, fanya kazi yako. Mwenyekiti afanye kazi yake. Sidhani kama hiyo na mpendane. Sidhani kama kanisa hilo litaingia na migogoro. Sasa wewe kama katibu unataka kuvaa kora na wewe. Haya, ukivaa kora na wewe katibu, siku mtu amekufa hata humtaarifa hata mwenyekiti wako. Unaenda kujizikia wewe, na wewe una kora. Hebu tufanye utaratibu tuliojipangia na tuusimamie vizuri.